Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amelitaka Jeshi la Polisi kuhakikisha madereva wote wenye leseni wawe wamepitia mafunzo stahiki ya kuendesha vyombo vya moto na wamiliki wapewe elimu ya kutosha juu ya nafasi zao katika kudhibiti ajali za barabarani. Ameyasema hayo jijini Dodoma katika ufunguzi wa wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani na miaka 50 ya Baraza la Usalama Barabarani, ambapo aliambatana na viongozi mbalimbali wa serikali.
Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, ninawataka mkasimamie na kuhakikisha kwamba dereva anayepata leseni ni yule aliyepitia mafunzo stahiki ya umahiri wa uendeshaji wa vyombo vya moto, na hii inajumuisha madereva wote wa magari ya abiria, mizigo, bodaboda na bajaji, lakini pia wamiliki wa mabasi, magari ya mizigo, bodaboda na bajaji waelimishwe juu ya nafasi yao katika kudhibiti wimbi la ajali za barabarani. Aidha, madereva wote wanaovunja sheria za usalama barabarani wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria, na hii haijalishi ni dereva wa gari binafsi au gari la serikali au taasisi ya umma. Ninawataka wananchi na hasa abiria katika vyombo vya usafiri kukemea au kutoa taarifa za uvunjifu wowote wa sheria za usalama barabarani, na hasa kuhusu uendeshaji wa mwendokasi na usio salama au uharibifu wa barabara na miundombinu yake. Ninawaomba wadau wote wa usalama barabarani kujipanga vizuri ili kuhakikisha mnabadilishana uzoefu wa mbinu za kukabiliana na ajali za barabarani katika taifa letu. Jambo la mwisho ambalo ningependa kusema ni kuwaomba watumiaji wote wa barabara na vyombo vya moto kuzingatia usafi na utunzaji wa mazingira. Ndugu zangu wa Tanzania, tufike mahali sasa iwe marufuku kutupa taka hovyo tunapokuwa tunatumia vyombo vya usafiri barabarani. Ili kuwa na mafanikio zaidi, ninatoa rai kwa viongozi wote wa kisiasa kulifanya swala la ajali za barabarani zinazotokea katika maeneo yao kuwa ni ajenda muhimu katika kuunga mkono juhudi zinazofanywa na baraza kupitia Jeshi la Polisi na wadau wengine.
Pia amewahimiza waajiri wa madereva kuwapa nafasi wanawake ili kuonesha ujuzi wao.
Ni kuhusu kutoa nafasi zaidi kwa madereva wanawake. Ukitazama vihatarishi ambavyo nilivieleza awali, wahusika wengi ni madereva wanaume. Kama ni mwendo kasi, kama ni ulevi, ubabe barabarani, wengi wa wahusika ni madereva wanaume. Kwa hiyo napenda kutoa rai kwa waajiri wote kutoa nafasi zaidi za upendeleo kwa madereva wanawake. Inaonekana akina mama ni makini zaidi kuliko sisi wa baba.
Kwa upande wake, IGP Camillus Wambura amesema mapambano dhidi ya usalama barabarani ni wajibu wa kila mmoja wetu ili kupunguza ajali barabarani na kulinda maisha ya kila mmoja wetu.
Mapambano dhidi ya ajali barabarani ni swala mtambuka na jukumu letu sote, kwani kila mmoja anao wajibu wa kutimiza. Ndio maana utaona leo wadau mbalimbali tumekusanya nguvu ya pamoja kutoa elimu ya matumizi sahihi na salama ya barabara kwa madhumuni ya kuhakikisha ajali zinapungua kama si kuisha kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Polisi tumeendelea kutekeleza maelekezo ya serikali kuhusu matumizi ya mifumo ya kielektroniki katika kusimamia sheria za usalama barabarani, ambapo tumebuni mifumo mbalimbali kwa kushirikiana na taasisi nyingine ikiwemo LATRA, TRA na IGA ili kuwezesha ufuatiliaji wa mwenendo wa magari ya abiria. Baadhi ya mifumo hiyo ni kama ifuatavyo: mfumo wa utoaji wa leseni, mfumo wa kutoa taarifa za ajali, mfumo wa malipo ya faini dhidi ya makosa ya usalama barabarani, mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari VTS na mingine. Hivi karibuni tunatarajia kuzindua mfumo wa kielektroniki wa usajili wa wanafunzi wa shule za udereva ili makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani waweze kufuatilia taarifa za kila mwanafunzi ambaye amesajiliwa kwenye vyuo ama shule hizo za udereva kama amekidhi vigezo vya ufaulu ili amilikishwe leseni ya udereva.